Leo ni Ijumaa tarehe 4 ya mwezi wa 3 2022. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Lengo kubwa ni wewe uweze kufahamu habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya hapa nchini. Lakini pia ungana na familia kubwa ya Mandai TV, familia ambayo ina zaidi ya watu 40,000. Kwa kusubscribe tu unaweza kuungana nao ukapata habari na matukio kwa wepesi zaidi. Jina langu mimi ni Billy Daima, tutakuwa wote kwenye kurasa za magazeti leo, na bila ya kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika machungu ya vita Ukraine, mwanafunzi Mtanzania awasili nchini akidaiwa kuathirika kisaikolojia, wazazi wake wasimulia alivyonusurika. Ni mwanafunzi ambaye alikuwa akisoma huko nchini Ukraine, amewasili hapa nchini na familia yake pia imefunguka mengi. Hii ni kutokana na matatizo ambayo yanaendelea, machafuko ya vita kule nchini Ukraine pamoja na Urusi. Habari hiyo kwa undani zaidi utaipata ukurasa ule wa 7. Ipo habari pia inasema kina Mbowe kujitetea leo. Ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Hai Mbowe leo anapanda tena kujitetea mahakamani kutokana na mahakama kubaini na kumkuta na makosa ambayo ameshtakiwa nayo. Sasa leo atapanda mahakamani kortini, lengo ni kujitetea. Lakini habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Marekani yatoa shilingi bilioni 57 za Uviko 19. Habari hiyo nayo pia utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Othmani awaibua wadau wa katiba, ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri na undani zaidi. Mfalme Zumaridi na wenzake kortini leo. Ni anayejiita Mungu mtu kutoka kule ama Mungu wa duniani kutoka kule Nyegezi Mwanza, ambapo ni mchungaji Zumaridi leo atapanda kortini kujibu tuhuma ambazo zinaendelea kumkabili. Alishikiliwa na jeshi la polisi kwa kutumiwa makosa mawili, moja ni usafirishaji haramu wa binadamu, lakini kosa la pili lilikuwa ni kujipatia kipato kwa njia ya unyonyaji. Kwa hiyo mchungaji huyu atapelekwa leo kortini. Lakini pia nikiliacha gazeti hili la Mwananchi nalikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika Watanzania wahaha kuchomoka Ukraine. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4, Watanzania wahaha kuchomoka Ukraine. Lakini Mfalme Zumaridi kizimbani Mwanza. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4. Ni Mfalme Zumaridi ambaye habari zake nimekueleza katika gazeti lile la Mwananchi, na gazeti hili la Majira limeandika habari zake ukurasa wa 4, utaipata habari hiyo. Tanzania ya saini mikataba 42 ziara ya rais Ulaya na Uarabuni. Mikataba 42 ziara ile imezalisha. Lakini TAKUKURU Dodoma yaanzisha kampeni maalum, ukurasa wa 4 utafahamu ni kampeni gani hiyo. Umoja wa Mataifa waitaka Urusi kusitisha uvamizi Ukraine. Habari hiyo nayo utaipata ukurasa ule wa 19 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Singida ya paa ukusanyaji mapato. Nikiliacha gazeti hili la Majira na likamata gazeti lako la Jamvi la Habari, lenyewe linaandika Livingstone Joseph Lusinde, muuza kahawa wa mtaani aliyemstaafisha siasa waziri mkuu. Lakini pia kwenye dondoo zile inasema leo anatimiza miaka 50 tangu alizaliwa tarehe 4 Machi 1972 Mvumi Misoni Dodoma. Ameuza kahawa na kashata mtaani, amekuwa mlinzi wa nyumba ya mtu, MC kiongozi wa timu Mchangani Kawe. Mwaka 2010 alishangaza ulimwengu kumshinda mbunge mwanasiasa nguli nchini aliyepata kuwa waziri mkuu, makamu wa rais, mjumbe Wa muda mrefu wa kamati kuu ya CCM, makamu mwenyekiti wa CCM bara na balozi mwenye heshima duniani Mzee John Samuel Malecela. Maisha yake ni kielelezo tosha kwamba duniani hakuna litakaloshindikana lenye nia, uthubutu, dhamira na mkono wa Mungu. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Mambo 10 usiyoyajua kuhusu yapo hapa. Ni mtoto aliyezaliwa na wazazi maskini na hawajawahi kuona baba yake mzazi kwa sura. Mambo 10 ambayo utayajua kumhusu huyu muuza kahawa mtaani aliyemstafisha kisiasa waziri mkuu ni Livingstone Joseph Lusinde. Nikiliacha gazeti hili lako la Jamvi la Habari na likamata gazeti la Habari Leo ambalo nalo limeandika wanasheria mahakama isiingiliwe kesi ya Mbowe, yeye na wenzake kutetewa na mashahidi 22. Dr. Mwinyi aipongeza benki kukopesha bilioni 3, atambua watatu. Ukurasa ule wa 8 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. TRA ya kusanya shilingi trilioni 12.9 miezi 7. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia Mbarawa aibana TRC majaribio treni ya Standard Gauge, ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Ipo habari pia inasema Zumaridi wenzake 92 kizimbani kesi 3. Viongozi wasifu upekee wa Tanzania amani na upendo. Ukurasa wa pili gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Habari Leo na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe likiwa limeandika kumekucha, CAG anza kukagua fedha za Uviko 19, wapigaji kukalia kutikavu. Ukurasa wa pili, endelea na habari hiyo. Lakini Pinda ataja dawa kukomesha mauaji, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili gazeti ni hili la Nipashe. Lakini mhadhiri chuo asimamishwa kwa tuhuma za rushwa ya ngono. Mwaziri wa chuo kikuu asimamishwa tuhuma za rushwa ya ngono. Ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Mbowe kuanza kujitetea leo. Ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe leo atajitetea. Ipo habari pia nasema Mwinyi aitishwa mzigo TCB kuinua wanawake kiuchumi. Mbunge aingia hofu ubadhilifu wa milioni 300. Habari hiyo nayo pia utaipata kwenye gazeti hili ukurasa wa 3. Habari zaidi hakikisha unanunua nakala ya gazeti lako. Nikiliacha gazeti la Nipashe, nilikamate gazeti lako la Jiji ambalo linaandika Dewji kulifungua nchi siku iuza. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Mfalme Zumaridi apandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4. Bilioni 37 kujenga chuo cha umahiri Kikuletwa. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Jiji. Dr. Mpango, jitihada za pamoja zitahitajika kutokomeza taka ngumu. Habari hiyo nayo pia utaipata ukurasa wa 4 gazeti hili la Jiji. Tanzania kuendelea kusimamia usawa wa kijinsia, uwekezaji kiuchumi. Lakini kampuni 120 kushiriki Tanz Food Expo. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo. Rais Mwinyi atumbua wengine watatu. Lakini bomba la mafuta ghafi la EACOP kugharimu ni bilioni 71.3. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Jiji na likamata gazeti la Tanzania Leo ambalo nalo linaandika mazito Mfalme Zumaridi yafichuka, Afikishwa mahakamani na wenzake 92, atuhumiwa kwa makosa matatu tofauti, atoa kauli nzito aliposhuka katika gari. Lakini habari hiyo utaipata ukurasa wa pili gazeti hili la Tanzania Leo. USAID kuipa Tanzania msaada wa dola milioni 25. Rais Samia ateta na mkurugenzi wake, ukurasa wa tatu utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Mhadhiri IAA Arusha asimamishwa kwa rushwa ya ngono, ni ukurasa wa tatu habari hiyo kwa undani zaidi. Dr. Mpango afikisha ujumbe wa Rais Samia UNEP, ukurasa wa pili utapata habari hiyo. Mwinyi atumbua vigogo vitatu Zanzibar, ni katika gazeti hili la Tanzania Leo. Na nimalizie kurasa za magazeti kwa kulisoma gazeti la Uhuru ukweli daima leo likiandika Uhuru vijijini, mabilionea wa Dubai wavutiwa sekta ya gesi. Habari hiyo utaipata katika gazeti hili ukurasa ule wa pili. Dkt. Mwinyi ategua wakurugenzi Zanzibar, ukurasa wa pili utapata habari hiyo. Majaliwa kutangaza siku ya sensa kesho kutwa, ukurasa wa pili. Habari hiyo nayo pia utaipata. Mfalme Zumaridi apandishwa kizimbani, wafuasi wakataa dhamana. Lakini taasisi kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kuendesha makongamano, ukurasa wa tatu. Habari hiyo kwa uzuri. Askari 10 TFS mbaroni kwa tuhuma za mauaji, ukurasa wa tano. Habari hiyo utaifahamu kwa undani zaidi. Ili kupata habari zote, hakikisha kwamba upitwi na nakala ya gazeti lako ambalo limekuvutia leo. Langu jina ni Billy Daima, tulikuwa wote kwenye kurasa za magazeti. Tukutane tena wakati mwingine.